Nitumie pia fursa hii kuipongeza Wizara ya Nishati, Wakala wa Nishati Vijijini REA na TANESCO kwa kuandaa miradi hii. Kama nilivyosema, ni miradi muhimu sana kwa thamani na ukubwa itakayokuwa na manufaa kwa ustawi wa nchi yetu na watu wake. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri mwaka jana wakati tunatayarisha bajeti, waziri akasema nimeingia ofisini lakini kuna kilio kikubwa sana cha umeme. Akaja na bajeti yake akataka trilioni 11. Kamtizama usoni nikamwambia, waziri uko serious? Trilioni 11 nazipata wapi? Unajua kuna miradi mikubwa tunafanya, kuna pesa chungu mzima inatakiwa. Nikamwambia rudi. Rudi kajipange tena vizuri, njoo na mkato phases ya kutekeleza hiyo miradi unayoipendekeza, lakini pia angalia njia za kupunguza fedha. Kaenda karudi na trilioni, kanaambia basi nakwenda phase ya kwanza nahitaji trilioni 4. Nikaambia phase ya kwanza inakwenda miaka mingapi? Akanambia inakwenda miaka kama 4 tutamaliza. Kaambia hiyo naweza kubeba, nitakupangia bilioni 500 500 kila mwaka mpaka miaka 4 tutakuwa tumemaliza phase ya kwanza. Kwa hiyo nashukuru kwamba amekuja na hiyo idea, nasi kwa kuanzia tukatenga bilioni 400 kwa mradi wa gridi imara, bilioni 400 za serikali, lakini bilioni 100 tulipata kwa wenzetu wa IMF. Kwa hiyo kwa mwaka huu gridi imara ina bilioni 500 ambazo zinakwenda kufanya kazi, na nimefarijika kwamba matayarisho yote yako tayari. Baadhi ya miradi imeanza. Nakumbuka mwaka jana mwezi wa Novemba nilikwenda kule Nyakanazi. Nimekwenda Nyakanazi kuzindua kituo cha kustabilize, kufanya umeme usikatike katika eneo lile, lakini pia kuingiza Kigoma kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo kazi imeanza na mikataba iliyosainiwa tunakwenda kuendelea kufanya kazi. Leo hapa tumesaini mikataba ya trilioni 1.9 kwa ujumla, ambayo ni mikataba 26 itakayokwenda kwa miaka hiyo niliyoisema. Lakini ndugu zangu, kwa upande mwingine, leo pia tumesaini mikataba kupeleka umeme kwenye migodi midogo midogo, wachimbaji wadogo wadogo, lakini maeneo ya kilimo, viwanda vidogo, vituo vya afya na vyanzo vya maji. Na huku ndiko kuwajali wanyonge. Kuwajali wanyonge si kusimama na kusema wanyonge wanyonge ukazidi kuwatia unyonge. Kuwajali wanyonge ni kuwafanyia mambo yao na ukawapelekea. Tukipeleka umeme kwenye migodi kama mlivyoona, tulivyooneshwa, hali yao kule si nzuri sana. Lakini ukipeleka umeme wa kutosha, hata zile mashine wanazotumia, mitambo wanayotumia kuchimba itabadilika. Badala ya vishimo vile wanavyotumbukia na drill moja moja, watabadilisha hata mitambo. Watakuwa na mitambo mikubwa, watachimba vizuri, watachimba wakiwa salama. Lakini maeneo ya kilimo, dunia inakabiliwa na uhaba wa chakula miaka inayofuata. Tanzania tumeamua kuingia kilimo kwa nguvu kubwa. Tunasema kilimo cha vijana, tujenge kesho nzuri, build better tomorrow kwa ajili ya vijana. Tumeweka mablock farm ambayo tayari wakandarasi wako pale wanatengeneza irrigation schemes au schemes za umwagiliaji maji. Lakini schemes zile lazima zipate umeme kusukuma maji yaende vile yanavyotakiwa na matumizi mengine. Tunakuza technology, tunakwenda kuweka mbolea kwa kutumia ufundi wa kiteknolojia, umeme lazima unatakiwa. Kwa hiyo tunapeleka pia maeneo ya kilimo ili kufanya kilimo biashara. Na ukimpelekea hayo mtu mdogo kule chini, mkulima, umemjengea msingi wa kujikuza kwenda kwenye kilimo biashara na kujijengea maisha yake. Lakini viwanda vidogo, wajasiriamali wetu, anateleka hapo jiko lake la kutengeneza pesti ya nyanya, muda umeme pupu umekatika.
Na pengine umekatika, nyanya haijaanza hata kuchemka, asubiri umeme uje, nyanya wanasema imefanyaje? Imejichuja, inajitengeneza, inakuwa kitu kingine, sio kile ambacho amekusudia. Lakini vituo vya afya mmeona pale, mama anasema wanazalishwa kwa tochi au mwanga wa aina yoyote. Ukienda umeme, maisha yanakuwa mazuri zaidi, utapunguza vifo vya kina mama, lakini pia vifo vya watoto wakati wa kujifungua. Lakini pia kwenye vyanzo vya maji tumefanya kazi kubwa kama serikali kwenda kujenga miundombinu ya maji na kupeleka maji kwa wananchi. Sasa maji yale kuwe na constant supply, yasikatike katike, lazima kuwe na umeme. Kwa hiyo tunapeleka umeme kwenye vyanzo vya maji ili wananchi wapate maji muda wote. Kwa hiyo miradi hii ina maana kubwa sana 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 kwa watu wetu kule katika mikoa, mawilayani na huko vijijini. Kwa hiyo niwapongeze taasisi mbili, REA, TANESCO na Wizara, kwa hii kazi kubwa ambayo mmeifanya, na ni matumaini yangu kwamba kazi hii itakwenda kufanyika vizuri ili wananchi kule vijijini tukawajengea au tukashamirishe uchumi na biashara, lakini pia uwekezaji na utoaji wa huduma za jamii huko vijijini. Lakini ndugu zangu, kama mlivyosikia, miradi hii ambayo mikataba yake tunasaini au tumeisaini leo itapeleka umeme katika maeneo 336 ya uzalishaji mali nchini. Sasa maeneo 336 ya uzalishaji mali nchini, mategemeo yetu ni kwamba itakwenda kutusaidia kujenga uchumi katika ngazi za chini au macro economy. Tunakwenda kunyanyua, tunapeleka nyenzo ya kunyanyua. Lakini wamesema vitongoji 1522 vinakwenda kupata umeme na vituo vya afya 63 na maeneo 336 yenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo ni kazi kubwa kidogo inakwenda kufanyika. Nchi yetu ni kubwa, tutamaliza mradi huu, bado malalamiko yatakuwepo, lakini kama tulivyosema, hii ni fezi ya kwanza, tutakwenda fezi ya pili, tutakwenda mpaka tumalize. Kwa hiyo safari ni hatua. Umeona kwenye video mtendaji mkuu wa TANESCO anasema, na hii ni hatua katika hatua ambazo tulishaanza kupiga huko nyuma, na hii ni hatua ya kuongezea nguvu katika kupeleka umeme kwa watu.